Na kwingineko, Rais William Samoei Ruto amesisitiza umuhimu wa wanasiasa kuungana kuangazia masuala yanayowasibu Wakenya. Akizungumza akiwa eneo la Tana River katika awamu ya mwisho ya ziara yake ya ukanda wa Pwani, Ruto amewasihi viongozi kuepuka mashindano ya umaarufu na badala yake wazingatie kuwahudumia wapiga kura. Emmanuel Idima ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Rais amesema licha ya kutoka katika makundi tofauti ya kisiasa, ipo haja ya wao kuweka maslahi ya nchi mbele kwa kukumbatia umoja na ushirikiano ili kusukuma mbele ajenda ya maendeleo ya nchi.
Ndio sababu mimi nimetengeneza hivi majuzi serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na wauliza wana Tana River, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya yote? Mnakubali tuwe na baraza la mawaziri yenye sura ya Wakenya wote na sehemu zote na pande zote na mirengo yote na Wakenya wote, ili tuwe na nguvu kwa sababu ya umoja wetu?
Hapo awali mkuu wa nchi alitembelea shule ya sekondari ya Ngao iliyoko Garsen ambapo alitangaza kuwa shilingi milioni 400 zitatumika kuunganisha nyumba 6,000 kwa umeme chini ya mpango wa kuunganisha umeme wa Last Mile katika eneo hilo.
Leo nimekuja na mradi wa shilingi milioni 400 ya kuunganisha watu 6,000 wapya. Watu 6,000 wapya wataunganishwa katika huduma ya stima Tana River County mwaka huu. Mbali na kuunganisha watu 6,000 katika huduma mpya ya stima, pia tunataka tuunganishe ile program yetu ya Galana Kulalu hapa ya kuzalisha chakula.
Akibainisha kuwa Tana River ilikumbwa na mafuriko wakati wa mvua, Rais Ruto alitangaza kuwa wakazi walioathiriwa watahamishwa hadi maeneo salama.
Wale watu ambao wanaishi mahali ambapo sasa makwao yamebomolewa na mafuriko, vile vile tumekuja hapa ili kuhakikisha ya kwamba tunawapangia makao.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Idima.